Bodaboda katika kaunti ya Mombasa hii leo wanapokea hamasisho kuhusu usalama, na hii inaendelea baada ya kuongezeka kwa visa vya bodaboda kuibwa na baadhi yao kujeruhiwa na wahalifu. Francis Mtalaki yuko sokoni Kongowea ambapo hafla hiyo inaendelea na anaungana nasi mubashara kwa mengi zaidi. Mtalaki.
Na asante sana Mashirima, na hamasisho hii inaendelea katika eneo hili la Kongowea ambapo wanahudumu wa bodaboda pamoja na washikadau katika sekta hii ya uchukuzi wa bodaboda wakiweza kutembelea wanabodaboda kutoka steji moja hadi nyingine. Na hapa nilipo nipo na baadhi ya washikadau hawa ambao wamekuwa wakizunguka katika eneo hili la Kongowea kutoa hamasisho hiyo, na labda niweze kumpata mwenyekiti wa kaunti hii ya Mombasa kuhusiana na masuala haya ya bodaboda, Samuel Ogutu. Tuambie labda swala hili la usalama hasa kwenye nyinyi na wale ambao wanamiliki bodaboda, mnalitazama kwa njia ya aina gani?
Ndio, kwa majina ni Samuel Ogutu, mwenyekiti mkuu ya bodaboda kaunti ya Mombasa. Hii masuala ya usalama katika sekta ya bodaboda, sisi kama kaunti ya Mombasa tumeichukulia kwa muhimu sana, hasa ukikumbuka kwamba kumekuwa na moja mbili tatu ya mambo ya pikipiki kuibiwa na hata wale bodaboda wetu wengine kuweza kuuliwa, lakini tunaweza kuchukua mkakati katika sekta yetu ya bodaboda security pamoja na kampuni ya watu credit na vyombo vya usalama ya hii county ya Mombasa kuweza kushirikiana pamoja na kuweka mkakati kulingana kwa kuweka kwamba kupambana na hii hali ili tukuweza kuwa na usalama na kupambana na hao wahalifu ambao wameinvade hii sekta na kuweza kuleta ile uoga mwingi kwa bodaboda wetu katika kaunti ya Mombasa na katika hili jimbo pia la Pwani kwa ujumla.
Pia kuna baadhi ya wengine wanasema kwamba wakati mwingine wanabodaboda wanapoteza pikipiki. Tumeona pia gavana yule wa kaunti ya Taita Taveta akizua zile tetesi, labda hapa mmeshuhudia jambo kama hili?
Ndio, tulipata hii habari kama kule Taveta Taita kule ambapo naona gavana alikuwa amezungumza, lakini katika hii kaunti tumeweza kushuhudia hiyo changamoto ya pikipiki maybe kuibiwa na rider lakini kwa uchache, lakini sisi tumeweka mikakati vizuri, vile nimekuambia kwamba kuna tume tumebuni ya usalama hii county pamoja na watu credit tukishirikiana pamoja na ofisi ya usalama kulingana na county commander ya Mombasa na wale sub county commanders, nashirikiana pamoja kuweka mkakati kwamba kudeal na hii hali, kuona kwamba hao waizi ama hao ambao wana invade sector tumedeal na wao vilivyo, ili usalama urudi na kazi endelee kama kawaida.
Labda nikija kwa changamoto zingine ambazo mnakumbana nazo ni zipi hasa, ukiangalia kwamba hali ya maisha pia imekuwa ngumu, na pia labda kuna ada mnalipa kama umechukua mkopo kulipa pikipiki ukitoa kofia.
Okay, asante sana kwa majina najulikana kama AK Weta, Mombasa County Security. Nashukuru sana watu wa Citizen. Katika sekta yetu ya bodaboda na changamoto kidogo kidogo, lakini tumeweka mikakati ya timu ya kaunti ya Mombasa Security pamoja na serikali yetu ya Kenya na sub county ni ya county kuweka mikakati pamoja na watu credit. Tuna make sure hawa watu wa kukata watu na panga wakinunua pikipiki kwa watu, ana time mtu amechukua hiyo pikipiki anaenda anamkata, anamchinja, anamtupa huko. Hiyo mikakati tumeweka na tunafuatilia polepole, tukipata mtu hatua itachukuliwa vile inavyotakikana. So sina mengi, watu karibu.
Na labda nyinyi ndio mnahusika kuhusika katika masuala haya kutoa mikopo, labda matatizo haya mtaweza kuwatatua namna gani?
So katika ushirikiano wetu na bodaboda tumeweza kuform committee yenye ina deal na mambo ya bodaboda na watu, ambapo tunashughulikia mambo ya wizi wa bodaboda. So wakati wote kuna wizi tunapigiana simu kwa haraka na tunaweza kusaidiana. Na pia tumeweza kukuwa na mikutano na different county commanders, na leo haswa tumekuwa na mkutano na regional commander huku Mombasa. Tumezungumza naye na tukapanga mikakati za kuweza kukabiliana na security katika maeneo yote ya pwani, na kutoka hapa kwenda mbele nitakuwa nakutana na county commanders katika kila area, ambapo pia nitakutana pia na wanabodaboda katika stages tuweze kusuluhisha jambo hili.
Labda hamasisho kama hizi mnapokutana na hawa wahudumu wa bodaboda linasaidia namna gani? Kwanza usalama wao, pili ile bodaboda wanayoendesha.
Nashukuru sana. Kwa majina mimi naitwa Eric Masawe, ni country manager wa Watu Credit hapa Kenya, na tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu sana na jamii ya watu wa bodaboda kupitia vyama vya wanabodaboda kama hichi chama ambacho tuko nacho leo, na kwetu sisi hili ni zoezi endelevu. Na kwa kifupi, juhudi hizi tumeanza sana sana kutokana na changamoto tunazoziona. Kwa mfano katika jimbo la Pwani tumepokea kesi zaidi ya 200 kuanzia Januari mpaka mwisho wa mwezi wa 5 zinazohusiana na wizi wa bodaboda. Kwa mashirikiano yetu pamoja na bodaboda na polisi tumeweza ku recover kama nusu ya hizo pikipiki zilizoibiwa, lakini hii inaashiria kwamba kuna tatizo, na kama kuna tatizo, sisi kama sehemu ya wadau wa sekta hii ya bodaboda tumechukua hiyo hatua, na ni vizuri pia tukafahamisha jamii na umma kwa ujumla kwamba yanapotokea matukio kama haya, watu kama sehemu ya hiyo jamii pia ni mwathirika. Kwa hiyo tunafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba tunawaleta pamoja washikadau wote, tunaweka mikakati na tunafanya kazi kwa ushirikiano kuhakikisha kwamba tunahamasisha, lakini pia tunawawezesha kukabiliana na hizo changamoto za wizi kama ambavyo wameongea viongozi wetu hapa. Kwa hiyo hata yale yaliyotokea kule Taita Taveta, bado tuna timu ziko ground wanafanya kazi bega kwa bega na viongozi wa serikali na polisi ili kuhakikisha kwamba tunaweza kutatua tatizo hili, na inasikitisha sana tunaposikia matukio kama yanatokea na baadhi ya wateja wetu wanapoteza maisha, hata kama sio wateja wetu. It is not acceptable kumuua mtu ambaye anajaribu kufanya maisha yake kwa kufanya biashara ya bodaboda. Na sisi kama Watu Credit tunakemea na tungependa ku invite watu wengine wote kwa ujumla kukemea vitendo kama hivi pamoja na kuchukua actions ambazo zitaweza kukomesha kabisa au kutokomeza matukio haya.
Mmefanya utafiti, labda linachangiwa na nini visa kama hivi? Maanake hawa wanao iba kama ni bodaboda na matukio ya uhalifu pia wanajua kupeleka pikipiki.
Kinachotokea kwa mfano, leo asubuhi kuna pikipiki tumeipata, ilikuwa iko imeibiwa hapa Mombasa na ilikuwa inapelekwa Somalia. Kwa hiyo motivation ni nyingi. Motivation ni kutokana na aidha soko la black market iliyopo ya bodaboda ama spare za bodaboda, na kwa sababu wale wanaofanya matukio haya ya kihalifu wana uwezo wa kupenyeza hizo pikipiki zikafika kwenye hilo soko, wanapata pesa rahisi. Lakini tunaamini kabisa kwamba tukifanya kazi kwa mashirikiano ya karibu na polisi na washikadau wote, tutaweza kutokomeza hivyo vitendo vya bodaboda.
Asante sana. Naam, ni wadau hao kutoka sekta hii ya bodaboda pamoja na wanabodaboda wakiendeleza kampeni hii na wakichukua fursa kuhakikisha kwamba wameingia nyanjani ili kuhakikisha kwamba ujumbe umeweza kufika. Na hii leo wakiwa katika kaunti ya Mombasa wamekuwa wakikutana pia na vitengo vya usalama ili kuhakikisha kwamba wanachofanya hapa kwenye nyanjani pia kimeweza kutekelezwa kwa ushirikiano na maafisa wa polisi. Mashirima.
Naam, shukran Mtalaki kutoka kaunti ya Mombasa. Tukisalia na maswala ya pwani, viongozi wa kisiasa kutoka pwani.